Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Siku moja baada ya serikali ya Rwanda kutuma risala ya pongezi kwa rais mteule wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, mjadala umeibuka ikiwa nchi hiyo ina nia ya kukomesha mzozo kati yake na Burundi. Hii ni baada ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda kutuma fursa hiyo kusema kwamba nchi hiyo iko tayari kurejesha uhusiano baina ya nchi hizo. Rwanda na Burundi ni nchi zenye ukabila, utamaduni na lugha moja, lakini uhusiano wao ulikuwa mbaya tangu mwaka 2015 kufuatia uchaguzi wenye utata wa Rais Pierre Nkurunziza aliyeondoka madarakani. Tangu wakati huo nchi hizo mbili zimekuwa zikishutumiana kuungana mkono makundi ya waasi kutoka kila upande. Risala hiyo ya pongezi kwa rais mteule wa Burundi Jenerali Evariste Ndayishimiye imetumwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda ambayo inapongeza serikali ya Burundi kwa uchaguzi mkuu mwezi uliopita. Ni risala iliyozua hisia mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, raia wa Burundi na raia wa Rwanda wakichangia maoni. Baadhi yao wamepongeza hatua hiyo. Kuna waliohoji kwa nini sio rais wa Rwanda Paul Kagame aliyempongeza rais mteule wa Burundi kama ilivyotokea kwa marais wengine wa mataifa ya Kenya, Tanzania na Uganda, na badala yake risala hiyo kuandikwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Kulingana na risala hiyo, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Rwanda imesema kuwa inatumia fursa hiyo kuikaribisha Burundi, kusema kwamba Rwanda iko tayari kurejesha mahusiano yaliyotajwa kuwa ya kihistoria baina ya nchi hizo mbili. Rwanda na Burundi zilikuwa nchi moja iliyofahamika kama Rwanda Urundi, mji mkuu ukiwa Usumbura, Bujumbura ya sasa, chini ya ukoloni wa Ubelgiji, zikiwa na kabila zinazofanana, utamaduni na lugha moja. Mahusiano hayo yalikatika mwaka 2015 rais wa Burundi anayeondoka madarakani Pierre Nkurunziza alipojichagulisha kwa muhula mwingine madarakani uliozua utata na kufuatiwa na machafuko ya kisiasa. Tangu wakati huo nchi mbili ziliingia katika kipindi kigumu cha kushutumiana kuungana mkono makundi ya waasi. Burundi ilihusisha Rwanda na jaribio lililofeli la kutaka kumpindua Rais Pierre Nkurunziza mara tu baada ya uchaguzi huo, ambapo Rais Nkurunziza alitangaza Rwanda kuwa adui mkubwa wa Burundi. Rwanda kwa upande wake imekuwa ikiishutumu Burundi kuunga mkono makundi ya waasi yaliyodai mashambulio yaliyoitikisa maeneo yaliyo karibu na mpaka wa Burundi miaka miwili iliyopita. Habari hii kwa mujibu wa BBC, na hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.